Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki mbalimbali ambao wameweza kuandika baada tu ya Mange Kimambi kumuhusisha Tanasha Donna na Zari the Boss Lady kwenye issue ya Diamond Platnumz na Hamisa mwana wa Mobeto. Mange Kimambi, hebu tunukuu alichokiandika kwanza, afu tuje tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini baada tu ya kumhusisha Tanasha Donna na Zari the Boss Lady. Mange Kimambi alikuja akasema kwamba mbali na hiyo ya kufanya DNA Diamond, ikiwepo mimi kama dada wa taifa na shauri kuwa Tanasha na Zari wana uwezo wa kumaliza huu mzozo. Naambiwa Tanasha na Zari the Boss Lady wana uwezo wa kumaliza huo mzozo bila hata kumshirikisha Diamond Platnumz. Kwa mfano, Nasibu Junior na DYLAN wanaweza kufanyiwa DNA Kenya na ikaonekana kama ni ndugu wa baba mmoja au sio. Naambiwa Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch wanaweza wakaumaliza kabisa huu mzozo wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto kuhusu DYLAN mtoto wa Hamisa Mobeto. Naambiwa Nasibu Junior anaweza akafanya DNA huko Kenya na mambo yakawa swadata kabisa. Lakini akaendelea kusema kwamba Tanasha Donna, tusaidie wa Tanzania kusolve hii issue hata kesho. Wewe na Hamisa ni marafiki, kwa nini usitusaidie wananchi kumaliza huu mzozo? Unaambiwa Tanasha Donna yeye na Hamisa Mobeto ni marafiki kweli kweli, kwa nini asitusaidie kumaliza huu mzozo? Sasa baada ya ujumbe huo wa Mange Kimambi kuwahusisha Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch, walimwengu na wao wamekuja akaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba DNA ya Nillan na DYLAN wamtumie tu Tom Kaka. Watu wanaanza kukataa, kwa nini Zari the Boss Lady jamani, si bora tu wamtumie Tom Kaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha na Zari hawahusiki kabisa, kila mtu ashinde mechi zake. Naambiwa Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady hawahusiki kabisa, kila mmoja ashinde mechi zake. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba kila mmoja abebe mzigo wake, Tanasha na Zari hapo hawahusiki, kila mmoja ashinde mechi zake. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwanza waache kabisa Tanasha, kwanza muache kabisa Tanasha wetu. Kila mtu apambane na hali yake. Oh, hehe. Naambiwa kila mmoja apambane na hali yake. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake. Huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu akasema kwamba wakifanya hiyo DNA wahakikishe na Nillan wanafanya public. Haiwezekani mtoto afanane na Ivan kisa useme ni wa kwako. Naambiwa kirudiwa hiyo DNA basi na ya Nillan mtoto wa Zarina na yeye arudiwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena Zari the Boss Lady amsaidie. Akaweka emoji za kucheka. We Mange, naona umecheese kabisa. Kipindi kile yuko na baby, si alikuwa anamrushia matusi kila siku. Leo ndo ajitokeze Zari kumsaidia, haiwezekani hicho kitu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akichukua sampli ya Nillan basi Hamisa amekwisha. Akaweka emoji za kucheka akasema hapo sampli itumike tu ya Tiffah au Tom Kaka. Unaambiwa light kama akichukua sampli ya Nillan basi Hamisa Mobeto amekwisha. Inavyoonekana kama vile watu hawaamini kama Nillan ni ndugu wa Tiffah, yani Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Ndio maana naambiwa light wakichukua sampli ya Nillan basi amekwisha, yani amekwisha. Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, nani sorry, nanili Hamisa Mobeto atakuwa amekwisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida ya huyu mtoto kafanana Billnass, shida ndo inaanzia hapo jamani.
Lakini usimuhusishe Tanasha Donna na haya mambo. Acha kila mmoja ashinde mechi zake, kila mmoja ashinde mechi zake. Usiwahusishe kina Zarina, usimuhusishe Tanasha Donna kwa huu mgogoro wa Diamond Platnumz na Hamisa mwana wa Mobeto. Kila mmoja ameandika maoni yake. Je, wewe unakubaliana na lipi? Unakubaliana na maneno ya mashabiki ambao wanadai ya kwamba kila mmoja ashinde mechi zake, au unakubaliana na maneno ya Mange Kimambi ambayo anadai ya kwamba huu mgogoro unaweza ukaisha bila Diamond Platnumz? Unaweza kuchukua sampuli ya Nillan au Tiffah wakampima na mgogoro huu ukaisha kabisa. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.